Ni mwendelezo wa stori za kimahakama. Ripota yako nguvu Mika Ndaba na kusogezea stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo watu saba wamefikishwa katika mahakama hiyo wakikabiliwa na makosa 12 ya vitendo vya kuingiliana kinyume na maumbile ama kulawitiana. Washtakiwa hao ambao ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam ni mfanyabiashara Nkinda Shekalage mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni mkazi wa Tegeta Wazo, ambaye anadaiwa kuwaingilia washtakiwa wenzake sita. Mbali na Nkinda, washtakiwa wengine ni Ahmad Mrisho mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mwanafunzi mkazi wa Kivule. Mwingine ni Gift Emmanuel mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Tegeta. Mshtakiwa mwingine ni Jackson Kiss mwenye umri wa miaka 20 mwanafunzi na ni mkazi wa Gongo la Mboto. Mwingine ni Christopher Songea mwenye umri wa miaka 20 mkazi wa Gongo la Mboto. Salum Kachende mwenye umri wa miaka 21 ambaye ni mfanyakazi wa ndani anayeishi Tegeta, na mwingine ni Ramadhani Mlekwa mwenye umri wa miaka 25, yeye ni mlinzi na ni mkazi wa Manzese. Hata hivyo, washtakiwa hao wamekana kutenda mashtaka hayo na wamerudishwa rumande kwa kuwa hakimu Huruma Shaidi aliyepangiwa kusikiliza kesi hiyo ana majukumu mengine ya kikazi, hivyo atasomewa masharti ya dhamana na hakimu husika tarehe ijayo. Kwa mujibu wa upande wa mashtaka, upelelezi katika kesi hiyo umekamilika na imepangwa kusomewa maelezo ya awali Mei 5 mwaka 2020. Kwa stori zaidi na update kama hizi, endelea kukaa karibu mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Endelea kukaa nasi, pia subscribe kupitia YouTube channel yetu.